Naitwa Mhandisi Andrew Lucas Ako, meneja TANESCO mkoa wa Arusha. Pia ni wakaguzi wa mita za wateja pamoja na miundombinu katika maeneo ambayo wanapoishi kwa mkoa mzima wa Arusha. Kwa leo tuko hapa kumkagua mteja wetu anaitwa Teleco ambaye ana kiwanda cha kutengeneza maplastiki. Katika ukaguzi wetu tumebaini kwamba huyu mteja matumizi yake yalikuwa yanashuka kwenye mfumo. Wakati tukiwa ofisini tumegundua hicho kitu. Kwa hiyo tukatuma wataalamu kuja kukagua mita yenyewe iliyoko eneo la site, na tumebaini kwamba ni kweli amechepusha umeme kutoka kwenye main line yetu na kupitia njia ambayo sio sahihi, kwa maana kwamba anapoteza ule uhalisi wa matumizi yake. Na baada ya kupima mita tumegundua kuna upotevu wa karibu 80% ya kile ambacho anatakiwa alipe kwa TANESCO wakati anapotumia umeme wake. Na kutokana na hali hiyo tumelazimika kukata huduma ya umeme kwake mpaka afanyie mahesabu kwa kile ambacho amekitumia bila kupimwa na mita.
Naitwa Johari Nasibu Rwambano wa kitengo cha ukaguzi wa makao makuu. Tupo kwenye zoezi la ukaguzi wa hizi mita kubwa za viwandani tukishirikiana na mkoa wa Arusha. Kwa siku ya leo tumepita katika mita ya mteja wetu maeneo ya Kisongo na kubaini mteja wetu anatumia mita pasipo kuhesabiwa. Kitu cha kwanza kilichotufanya tugundue kama mita hii imechezewa, tumekuta sili ya nje ya boksi haipo, na tulipofungua ndani tukakuta mita ya test terminal block zote hazina sili. Kwa maana hiyo tulianza kupima umeme unaopita TANESCO na umeme unaopita kwenye mita. Umeme unakuja TANESCO unaingia current ni 3.2, lakini mita inaona ni 0.4 kwenye phase ya red au nyekundu. Kwenye phase namba 2 ambayo ni yellow, tumekuta mita ina line inaona 1.2, lakini mita inaona 0.3. Na phase namba 3 nayo tumeona line inasoma 3.1 na mita inaona 0.5. Kwa maana hiyo mita yetu haihesabu kile ambacho TANESCO tunamletea mteja.
Uongozi hatupendezewi sana na wizi ambao inafanyika hapa, kwa sababu wananchi wengine wanatamani pia kuwa na umeme. Sasa unapokuta kwamba kuna mtu mmoja anaweza akaiba umeme akajimilikisha yeye mwenyewe, na wakati wengine wanatamani kuwa nao ili waweze kulipia malipo ya serikali, inakuwa kweli haipendezi. Kwa hiyo mimi kama mimi sijapendezewa na jambo hili. Asante.